Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye ishu hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemuona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Una, yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, hebu sema mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyiwa wiring. Amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata.
Aliyehurumia maisha yetu ni Yesu peke yake, na ndiyo maana ukiinua vita juu ya mtumishi wa Mungu, ukiinua vita juu ya yule aliyekusudiwa, kinachokuja kutokea ni kwamba utapigana na aliyemuita na sio utapigana naye. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wale wanaopigana na sisi, wanaoinua maneno juu yetu, hatutawajibu sisi, lakini yupo atakayewajibu. Ndio maana Biblia inasema vita si yetu, lakini vita ni ya Bwana. Kwa hiyo usiogope changamoto na vita ambazo zinaweza kunyenyuka kwa muda fulani, kwa sababu yupo atakayetupigania na kututambulisha kwao. Na katika bustani ya Edeni, Mungu uliilaani ardhi iweze kutoa miiba kwa ajili yangu. Lakini kwa kupitia Golgota na kwa njia ya Golgota, ukaikusanya miiba yote na ukajivika kichwani na kutangaza ushindi na mpenyo mpya.